Asubuhi ya leo nataka tuendelee uamsho wa maombi vile vile, naendelea na somo hilo hilo namba 2. Hebu fungua katika kitabu chako cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 11. Alafu taruka tutasoma katika Matendo ya Mitume hiyo 13 mstari wa kwanza na mpaka 3, alafu tutamalizia Zaburi 32 mstari wa 6. Na tutaona katika neno la Mungu ambalo tutakwenda kusoma jinsi ambavyo Mungu anazungumza nini juu ya maombi au uamsho wa maombi unaoweza kufanya kazi. Yule msomaji wangu yupo?
Amina. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
13. 13 1 mpaka 3.
Mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 nasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Haleluya. Malizia Zaburi 32 mstari wa 6. Zaburi 32 mstari wa 6.
Zaburi 32 mstari wa 6 inasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Amen. Haleluya. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume ni kanisa lenye sifa ya kuomba. Kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma tangu mwanzo mpaka mwisho utaona kwamba ni kanisa lililojua nguvu iliyopo katika kuomba. Kama ambavyo tuliona katika wiki iliyopita, Musa aliona namna nyingine ya kufanya ili aweze kuwa na ushindi katika maisha yake, ili aweze kuongoza vizuri, alihitaji kumuomba Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikueleze au yale ambayo Mungu amenipa ni kwamba nataka kueleza kwamba kuna nguvu ya ajabu Unapochukua nafasi ya kuomba na kuipa kipaumbele maombi katika maisha yako ya kila siku. Tuliona wiki iliyopita watu wengi wanaomba, lakini tuliona kwamba maombi ya watu wengi sio kwa sababu kuna mambo mawili ambayo yanatokea. Watu wengi wana maombi madogo. Kwa pamoja wanafanya nini? Maombi nini? No, haya zamani nilipokuwa Mwembetogwa kwa mtu mmoja nikasema maombi ya chai. Kuna mzee mmoja wa kanisa alikasirika sana. Anasema tuambie sisi tunaomba maombi ya chai. Maombi madogo. Maombi ambayo hayana mzigo. Maombi ambayo wewe mwenyewe ukiomba unajua kwamba hata juu ya dari yako hayajafika. Liko tatizo kubwa la sana katika nyakati hizi. Watu wanasema maombi lakini hawaombi. Nimewahi kuhudhuria kwenye mikutano ya kisiasa ambapo wanasema mchungaji fulani asimame. Yale maombi huwa wanaandikiwa. Kwa hiyo ili yawafurahishe watu. Sielewi ni maombi ya namna gani. Hayo ni maneno. Nataka nikwambie maneno. Lakini maombi ya kibibilia ni kitu kingine. Maombi ambayo mtu wa Mungu aliyeokoka anapoomba ni maombi ambayo yanabadilisha mazingira, yanabadilisha hali, yanabadilisha kila kitu kilichosimama. Maombi ya mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimefiwa. Sasa mwanasiasa mkubwa alikuwa ni ndugu yetu. Kwa hiyo dada yetu alikuwa amekufa. Akasema nasikia hapa ndani nyinyi wengi hapa ni wachungaji. Kwa hiyo nataka muombe. Sasa alipokuwa tunaomba, picha na kamera zinafanya nini? Zinamulika. Tena makamera makubwa sijayaona mimi. Yanamulika. Tulikuwa tumeoa nyumba kubwa. Yanamulika yale makamera. Wakanipa nafasi mimi niombe. Mimi nikaomba kisawa sawa. Yule mkubwa hakuridhika. Akasema naomba aombe mwingine. Alipoomba mchungaji mwenzetu wa familia akaomba. Alijua kinachotafutwa ni nini. Alianza kumpamba yule mkubwa, tuna pamoja. Na nikaona ndio kamera zinapigwa. Mimi hawakunipiga kamera. Sasa sikuelewa kama ni maombi au ni maelezo. Lakini nasema kwamba maombi yanachezewa sana. Tuna pamoja. Maombi yanafanya nini? Na hasa wengine wakiomba, wakiambiwa kwenye mkutano labda pana watu wengi, aombe, anashindwa hata kumaliza kwa jina la Yesu. Ila kule Mbeya walimwalika mkubwa na wakasema mtu mmoja aombe. Sasa alipoanza kuomba akaomba maombi sawa sawa. Mkubwa yule akaanza kufanya nini? Pepo zikaingia, akaanza kulegea. Akaanza kuanguka. Askofu wa lile kanisa alipoona huyu anaanguka, akamwambia nyamaza, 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 hebu tuombe upya. Kumbe yako maombi ambayo yanaweza kubadilisha mambo, na yako maombi ambayo ni maneno maneno tu. Tuna pamoja. Maombi maneno maneno hayawezi kubadilisha. Ni maombi ambayo watu wengi wanajifurahisha. Je, wewe uko katika kundi gani? Mimi naguswa na moyo wangu, Mungu apande roho ya maombi. Maombi yanaweza kubadilisha mambo. Maombi yanaweza kubadilisha historia ya familia yako. Maombi ya imani, maombi yaliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu yanabadilisha msimamo, yanabadilisha hata hali yako ya kiroho. Nilisema juzi, wiki iliyopita, nilisema kwamba maombi ya mtu ambaye haombi, maombi ya mtu dhaifu, anaomba kidogo. Anafanya nini? Anaomba nini? Kidogo. Anatimiza wajibu. Anasema kwa sababu kanisani wamesema tuombe na mchungaji anatusikiza kuomba, basi ngoja niombe. Mimi nataka kusema uingie kwenye maombi.
Jambo la pili nililozungumza wiki iliyopita, unaomba huna furaha. Unasikia? Tulipokuwa katika maombi ya kina baba juzi Ijumaa, ndugu yangu alisema kwamba utafikiri tunakupeleka msalabani unapoomba. Yaani unasulubiwa kwenda kuomba. Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Kuomba ni kumwendea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kuomba ni kwenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, mahali ambapo malaika, mahali ambapo makerubi na maserafi wapo. Kwa hiyo maombi ni kitu kikubwa. Tunapoomba si tunasema maneno maneno ambayo tumeambia wengine wanaandikiwa maombi ili waweze kuomba. Hatuzungumzi hayo, hivi ni kitu kingine, ni vitu vingine hivyo. Tuna pamoja. Tunazungumza mtu anakwenda mbele ya kiti cha enzi kwa unyenyekevu, haleluya, kwa moyo wa kumtaka Mungu. Anaomba, lakini zaidi ya kwamba anapenda kuwasiliana na Mungu, lakini anataka mambo ambayo yamekaa kinyume, yale mambo ambayo yamekuwa magumu, yale ambayo yamekuwa hayawezekani, Mungu aweze kutenda yaanze kuwezekana. Hayo ndio maombi ninayozungumza, na hayo ndio maombi yangu kwamba Mungu apande roho hiyo ya maombi ndani yako. Kanisa la watu wa Matendo ya Mitume lilikuwa ni kanisa la watu wanaoomba. Tunaposoma katika mlango wa pili, tukianza mlango wa kwanza tu, tunaona wanafunzi walikuwa wamejifungia kwa siku 12, walikuwa kule darini, walikuwa wakiomba kwa siku 12 wakingoja Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaomba, walikuwa hawana mazungumzo mengine. Mchana na usiku walikuwa wanaomba, wamekusanyika pamoja wakiomba. Ni mlango wa kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume. Mlango wa pili wa kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu anajibu maombi kwa kubwaga Roho Mtakatifu katika kanisa la mwanzo. Tunaona katika mlango wa pili wa kitabu cha Mitume, Mungu anamwaga Roho Mtakatifu juu ya wale watu. Tunaposoma katika mlango huo wa pili, tunaona kwamba wale watu walikuwa watu wa ibada, walikuwa watu wa maombi, walikuwa watu wanaomtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maombi ni sehemu ya kwanza na ya muhimu kabisa katika maisha ya Mkristo. Shetani haogopi uimbaji. Unaweza uimbe kama unavyotaka, wala hashtuki kwamba watu wameimba wamefanyeje. Na hasa katika nyakati hizi nyimbo zimekuwa entertainment. Shetani haogopi hayo, hata ungeimba ugeuke uruke. Kulikuwa na wakati fulani walikuwa wanaimba watu, nikasema sijui huu ni uimbaji yule. Anaimba mtu anapanda hata kwenye miti. Nikasema sasa kitu gani hiki? Hey. Shetani hashtuki na uimbaji wako, wala shetani hashtuki na nini? Na mahubiri na mafundisho. Leo hii kwenye mitandao imejaa mafundisho ya kila namna. Shetani hashtuki na hayo. Lakini atakapoonekana mtu mmoja, hebu sema atakapoonekana mtu mmoja ambaye ameamua, hebu asema fanya nini? Ameamua kumtafuta Mungu. Biblia katika Isaya inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mmoja atakapopatikana, atakapoamua kwamba nakwenda kumwomba Mungu, haleluya, nakwenda kutafuta uso wa Mungu mpaka apatikane katika maisha yangu, mtu huyo ni tishio kwa shetani. Mama huyo ni tishio kwa shetani. Dada huyo ni tishio kwa shetani. Kijana huyo ni tishio kwa shetani. Baba huyo ni tishio kwa shetani. Mtu mmoja anapoamua kuomba kwa dhati, ukiachana na maombi ambayo nimezungumza huko nyuma, ni maburudisho kwa watu, ni maombi ya watu, lakini nazungumza mtu aliyeamua kutafuta uso wa Mungu. Haleluya! Mtu aliyeamua kutafuta uso wa Mungu, na Mungu atapatikana kwake. Nataka kukwambia maombi yana matokeo makubwa sana. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume walikuwa wanaomba. Unaposoma mlango wa 3 unamwona Petro na Yohana Wakienda hekaluni, kitabu cha Matendo ya Mitume, unamwona Petro na Yohana wanajua nini wanachofanya. Yesu alikuwa amewafundisha kuomba. Walikuwa wamemwona Yesu usiku kucha akiomba. Walimwona Yesu akiwafundisha kuomba kwa Baba. Na walijifundisha Yesu kwa wakati fulani, wakamfundisha Yesu, wakamuuliza utufundishe kuomba. Akawafundisha sala ya Bwana. Akasema mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unayejua hayo. Lakini wakaendelea, walimuona Getsemani akiomba. Alipokuwa akiomba Getsemani, wale kile Petro alimuona wakati wanapoomba kule Getsemani, Petro akajaribu, akawa anachoka. Yesu akamwambia kwamba hukuomba hata mimi hata saa moja, mbona mnashindwa? Lakini wakamwona Yesu anaomba kwa mzigo mkubwa. Aliwafundisha kuomba kwa sababu maombi yalikuwa ndiyo njia pekee ambayo mtu anaweza kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo walijua nini maana ya kuomba. Haleluya. Kwa hiyo tunasoma katika mlango wa 3 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi walikuwa wanaomba. Hapa tumeambiwa wanafunzi wawili, ilikuwa ni desturi yao, ilikuwa mara tatu kwa siku walikuwa wanaenda hekaluni kuomba. Kwa hiyo tunamwona huyu Petro na Yohana wanaenda, walipoingia katika hekalu wanaenda kuomba. Ilikuwa ni kabla hajaingia, ghafla akamwona kipofu kiwete ambaye kwa muda miaka yote walikuwa wanamuona, na kila mmoja katika ile hekalu walikuwa wanamfahamu. Walikuwa wanamfahamu kiwete, walimzoea watu wengi, kwa sababu akifika pale alikuwa anaomba sadaka, na wao walipofika wakamwona anaomba sadaka, wakamwambia Petro akamkazia macho, anasema tutazame sisi, tutazame sisi, tuna kitu cha tofauti cha kukupa. Maombi yako ambayo umeomba muda mrefu sasa yanajibiwa. Wewe huhitaji fedha na sisi hatuna fedha zote za kukupa, lakini tulicho tunacho, tunalo jina la Yesu. Haleluya. Wakamwambia kwa jina la Yesu inuka. Yule kipofu kiwete akainuka kutoka pale alipolala, akafunguliwa, akawa huru, akaanza kushangilia. Na kwa sababu mji mzima walikuwa wamemfahamu, mji wote wa Yerusalemu, kwa wale wote walikuwa wanaenda kuabudu walimjua huyu kiwete. Waliposikia ilikuwa ni habari kuu pale Yerusalemu, kwa sababu Mungu amejibu, amesikia maombi. Mungu yule wa kitabu cha Matendo ya Mitume ndiye Mungu wetu. Sisi ambao tumeokoka, tunausema tumeokoka, tuna hatari moja kubwa sana. Hebu sema tuna hatari kubwa sana. Kubwa. Tunakuwa sawa sawa na kule tulikotoka. Mimi sipendi kuzungumza ulikotoka. Wengine mlitoka dini ya kwanza, wengine mlitoka dini ya pili, wengine ile nzuri nzuri sana, wengine mlitoka mama mdogo. Haijalishi, huko kote wanaomba. Lakini mimi nazungumza maombi yanayoleta majibu, maombi yanaweza kumtishia shetani, maombi ambayo yanaweza kubadilisha historia, maombi yanaweza kubadilisha hata historia yako, maombi ambayo yanaweza kubadilisha hata historia ya nyumba yako, maombi ambayo yale ambayo yamesimama ofisini kwako, yale ambayo yamesimama kwenye ukoo wako, yale ambayo yamesimama katika kanisa, yale ambayo yamekuwa magumu. Mtu wa Mungu anapoamua, anapochukua hatua, anasema nitakuwa muombaji, nitakuwa mama muombaji, nitakuwa dada muombaji, nitakuwa mwanaume baba wa nyumba hii muombaji. Nataka nikwambie vitu vitafunguka, mambo yatakuwa si yale yale. Katika mlango wa 4 tunaona Matendo ya Mitume wanaomba. Anasema wakaomba wale watu, wakaomba. Biblia walikuwa wanasema, Petro akasema kwamba tunapaswa kumheshimu Mungu, si wanadamu. Kwa hiyo tutaomba, hatutaogopa. Nataka kuambia mtu ambaye ana maombi, mtu ambaye anamjua Yesu na anajua nguvu ya maombi katika maisha yake, haogopi kitu chochote, haogopi mazingira yoyote, hata kama yamekuwa mazingira ya namna gani, haogopi kwa sababu anamjua yule aliyemwamini. Haleluya. Mungu tunamwamini ni Mungu anayesikia. Mungu aliyetuokoa ni Mungu anayejibu. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu anapenda kutubadilisha. Mungu ambaye tunamwabudu na kumtukuza ni Mungu wa matendo makuu. Mungu ambaye tunamwamini anafanya yale yasiyowezekana, yale magumu yaliyoshindikana anafanya. Mungu tunayemwamini anapenda kubadilisha historia ya maisha yako. Hiyo ndio habari ya watu ambao wanajua nguvu ya maombi.
Tunaposema Upentecost, ina maana ni watu wanaoamini katika nguvu ya maombi na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao, na si vinginevyo. Kwa hiyo waamue. Kama umesema umeokoka, basi hatua ndio hizi. Mungu anapenda aone maisha ya mwombaji, kiwango chako cha maombi kinabadilika. Haleluya. Tumesoma katika kitabu cha Matendo mlango wa 12. Tumeona inasimulia habari ya jambo gumu lililoingia katika kanisa la kwanza. Wakati wote injili ya kweli, nataka kusema injili ya kweli, injili ya mchezo mchezo huwa haileti vita. Injili ya kawaida haiwezi kuleta vita nyumbani. Kama injili tunayohubiri ambayo itatikisa mapepo, itatikisa vibuyu vya familia. Injili hiyo inapoingia utaona unapigwa vita. Injili ya kweli inapoingia itatikisa misingi ya dini. Tuombe moja. Misingi ya dini ambayo unayo. Kwa hiyo inasema kwamba unaondoka dini yetu. Itatikisa misingi hiyo. Neno la Mungu la kweli linapoingia, hata kama umebadilika. Kuna siku moja tulimwombea mama moja akapona. Lakini yule mzee akasema aheri ufe kuliko kumpokea Yesu. Ni sawa. Hiyo dini ni dini ya Mungu, ya shetani. Yesu alileta uzima, lakini wengine wanaamini kwamba kwa sababu umempokea Yesu, aheri ungekufa na ugonjwa wako. Haleluya. Aheri mapepo yangeendelea kukutesa. Ndio maana injili itapigwa vita mahali popote. Haleluya. Kama umeokoka, kiwango chako cha kiroho kinapoongezeka, na vita itaongezeka na kupingwa kutaongezeka. Haleluya. Sisi ambao tuliokoka zamani tunaelewa maana yake ya kupingwa. Tu pamoja. Nilikuwa nimeokoka peke yangu darasa nikiwa form 6 na vijana wa form 2 wawili. Ile shule nzima tulikuwa hao watatu tuliookoka. Vikundi vya kidini vilikuwepo, lakini waliookoka. Siku moja sijui ilitokea nini. Siku ile sikumbuki ilikuweje. Darasa la watu 48 wote walinizozomekea. Kuna kabwana fulani kalikuwa kembamba, kasukuma kembamba hivi, kalinishambulia. Sasa nikasema nimekosa nini? Siku ile nilishindwa hata kwenda kwenye kipindi cha dini. Nikaondoka naenda kulala. Mapigo yalikuwa makubwa mno. Wanashambulia juu ya imani yako. Imani hii kwa sababu ni ya thamani kubwa. Imani ya kumpokea Yesu na kumjua Yesu kwa sababu ina thamani kubwa. Usitegemee kwamba utakuwa salama, utapingwa. Haleluya. Mimi huwa nawashangaa sana unaposoma Biblia. Masadukayo na Herode ambaye tumemsoma walikuwa wanachukia watu wakifunguliwa, wakipona. Walikuwa wanachukia watu wakitolewa mapepo. Walikuwa wanachukia watu wakiacha dhambi. Wanasema wewe umegombana na dini yetu. Kwa hiyo walikuwa wanachukia, walimchukia Yesu, waliwachukia na wanafunzi wake. Ndio maana tunasoma katika mlango huu wa 12 ambao tumesoma hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema hivi, anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mimi siamini kama hawa watu walikuwa waasi kwenye serikali yake ya Herode. Mimi naamini walikuwa watii. Lakini roho ya Herode, hebu sema roho ya Herode ilikuwa inachukia habari za mfalme Yesu. Shetani huwa anamchukia Mungu na anachukia watu wanaomwabudu Mungu. Ndio tabia yake. Kwa hiyo tunaona hapa Petro Tunaona kwanza, ili kuwafurahisha Wayahudi akamua Yakobo. Huyu Yakobo mnamfahamu? Kama mnakumbuka habari kwenye Injili, huyu Yakobo ni ndugu yake na Yohana. Siku moja walimwendea Yesu wakasema, Yesu, kwenye ufalme wako, tutakapoingia kwenye ufalme wako, tunaomba, ombi letu ni moja dogo tu, Yakobo akae mkono wa kulia na Yohana mimi nikae wapi? Ndio tunaomba tutakapokaa huko. Yesu akasema, hamuelewi mnafanya nini? Mnaliomba. Akawauliza swali, je, mtakinywea kikombe ambacho kipo kikombe mnaweza kukinywea? Wakajibu kirahisi, tu pamoja. Tutakunywa. Hawakuelewa kikombe maana yake nini. Huyu ndiye Yakobo anazungumzwa hapa. Kwa hiyo katika mlango wa 12 Biblia inasema kwamba hapa tumesoma alikinywea kikombe, kwa sababu mstari wa pili unasema akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Ndio moja. Kwa hiyo kikombe cha mauti kwa ajili ya imani yake, kwa sababu alikiomba kule. Kwa hiyo Herode akasema sasa, alipouawa Yakobo, Wayahudi wakafurahi, Masadukayo wakafurahi, Masadukayo wakafurahi. Roho ya Herode inatenda kazi. Akasema aha, kuna mwingine tena. Unamfahamu huyo? Katika mlango wa 16 wa kitabu cha Matendo Mitume, Yesu alipouliza mnanifahamu mimi kama nani? Wengine wakasema wewe ni Yohana. Wengine wakasema wewe ni nabii, wewe Elia. Akasema lakini wewe unanisema kama nani? Mtu mmoja anaitwa Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliyefanya nini? Aliye hai. Yesu akasema kwamba damu na nyama hazijakufunulia wewe. Akamwambia tena, kupitia wewe nitalijenga kanisa langu, na nini? Na milango ya kuzimu haitashinda. Haleluya. Sasa tunaona milango ya kuzimu ikimpitia Herode. Haleluya. Unaanza kuona picha ilivyokuwa. Soma Biblia kuanzia nyuma. Unaona mlango wa 16 unakuja connect hapa. Milango ya kuzimu haiwezi kuliangamiza kanisa. Haleluya. Kwa hiyo sasa amesimama Petro akasema nimemua huyu Yakobo. Nimemua huyu Yakobo. Kwa hiyo sasa naenda yule yule ambaye Yesu alimtamkia. Shetani anajua kabisa ambaye alitamka kwamba milango ya kuzimu haishinda, na yeye ndiye alimfunua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai, na sasa ameambiwa milango ya kuzimu haitashinda. Biblia inaniambia hapa akamchukua Petro. Nakumbuka Petro siku ile ya Pentecost ndiye aliyetoa hotuba, ule mlango wa pili, hotuba juu ya ujio wa Roho Mtakatifu, na watu 3,000 waliokoka. Kwa hiyo alikuwa kiongozi mkubwa katika kanisa. Kwa hiyo Herode, roho ya Herode inafanya kazi. Akamchukua kuwafurahisha Wayahudi, akasema siku ya Pasaka, pamoja, siku ya nini? Siku ya Pasaka atatolewa huyu. Akamchukua, tumeambiwa pale, na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa, nalo kanisa, ule mstari wa 5, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hebu pigia mstari kwamba kanisa likaomba kwa juhudi. Piga picha. Unadhani yako maombi ya namna gani? Liliomba kwa juhudi. Na tunaambiwa kwamba walikuwa wamejifungia kwenye nyumba ya mamake Yohana. Walikuwa wamejifungia huko wanaomba. Sijui walikuwa wamefunga kwa siku ngapi. Sijui walikuwa wamejinyima kwa ajili yake kwa ajili gani. Waliomba hivi. Walisema, Mungu, Mungu wa ahadi, Mungu wa maagano, wewe usioshindwa, wewe ambaye tulisikia habari zako katika nyakati za zamani, jinsi ambavyo uliwapigania Waisraeli, wewe Mungu uliyepigana wakati wa Danieli, wewe Mungu ambaye uliokoa vijana wale Meshaki, Abednego na Abednego ambao walikuwa wametupwa ndani ya tundu la moto, lakini wewe ulimuokoa. Ni Mungu yule yule ambaye umesema katika kitabu cha Yeremia kwamba Yeremia 33 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyejua. Hapa tunakutana na tatizo kubwa ambalo haliwezekani. Wewe Mungu umesema katika neno lako, na neno lako ni kweli, na neno lako haliwezi kuanguka chini, na wewe umeahidi. Ni kweli kabisa Yakobo ameuawa, ni kweli kabisa Yakobo ameuawa, na imekuwa huzuni kwa ajili ya kanisa. Na sasa tuna kiongozi wetu mkubwa ambaye adui amechukua. Roho ya Herode inaendelea kutenda kazi. Tunaomba Mungu utusikie. Waliomba hivyo, wamama waliomba, wababa waliomba, kanisa liliomba, na watu wote waliomba kwa juhudi. Biblia inasema, tunaposema kwa juhudi tunamaanisha nini? Bila mchezo, kwa uamuzi mmoja, bila kuyumba, bila kutetemeka, bila kujali. Haleluya! Kuendelea kuomba, kwa sababu hilo ndio walisema. Walijua Mungu ni Mungu anayeweza kufanya yale yasiyowezekana. Haleluya! Mungu tunayemtegemea, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayempenda, anafanya mambo yasiyowezekana, na anasikia maombi ya watu ambao wamedhamiria kwa moyo, kwa nguvu, kwa ujasiri wote, katika mazingira yote anapitia. Mungu abadilishe. Hayo ndiyo maombi ambayo Mungu anapenda pande katika nyumba yako. Hayo ndiyo maombi ambayo Mungu apande katika moyo wako. Uko tayari? Haleluya. Haleluya. Akaomba. Kanisa likaomba kwa juhudi. Na tunaambiwa askari 16 walikuwa wanamlinda mtu mmoja. Huyu sio mhalifu. Huyu ni mhubiri wa Injili. Huyu ndiye anayeombea wagonjwa na kupona. Huyu ndiye anayeombea watu wafunguliwe. Lakini askari wangapi? Askari wangapi? 16. Mkono huu amefungwa pingu, mkono huu amefungwa pingu, mikono yote amefungwa pingu. Na Biblia inasema kwamba, lakini jambo la furaha pamoja na kufungwa, Biblia inasema Petro alikuwa amelala. Kwa hiyo tunaona kanisa liliomba kwa juhudi. Hebu turudi katika maisha yako. Inawezekana mazingira yako yako katika kifungo kama alivyokuwa Petro. Inawezekana kuna maeneo fulani kuna vifungo ambavyo vimefungwa. Inawezekana ni kweli unatembea tunakuona uko huru, lakini uko katika gereza. Haleluya. Yako magereza mengi ambayo adui ameweka katika maisha yako. Jioni, asubuhi ya leo, Mungu anakwenda kufungua kila gereza ambalo umefungiwa. Haleluya. Yako magereza ambayo unaweza kumefungiwa. Roho ya Herode ni roho inayokwenda kinyume na kazi ya Mungu na huduma. Inaitwa roho ya Herode. Hii roho ya Herode haikuanza hapa tu. Tunaposoma juu ya habari za Yohana Mbatizaji huko nyuma, Yohana alipomkemea Herode kwamba wewe unafanya uzinzi, umemwoa mke wa ndugu yako. Mke wa Herode anaitwa Herodia, alichukia kabisa. Alipopata fursa Alikichukua kichwa cha nani? Ndio Herode huyo. Alichukua nini? Kwa hiyo sio Herode, ni roho ya Herode. Tupo pamoja? Alikimeza, alikichukua kinapingana na kweli ya Mungu. Popote penye kweli ya Mungu, roho ya Herode inafanya kazi. Kwa hiyo alianza kumchukua Yohana, akachukua kichwa chake Herode. Hii roho imefunga watu wengi. Wanatembea lakini wako kwenye vifungo vya namna mbalimbali. Hii roho imefunga familia. Roho hii imefunga maisha ya familia. Haoni nuru, hawajui itakuweje, maisha ni ya hivi hivi. Hii roho inaweza kusababisha kanisa likawepo, lakini halina matokeo, halileti badiliko lolote katika jamii. Hii roho ndiyo inapowafunga watu, wanakuwa Wakristo Jumapili kama walivyokuja leo, lakini Jumatatu ni watu wa kawaida tu. Sema ameni hapo. Jumatatu ni watu wa nani? Unanielewa ninaposema watu wa kawaida? Wanafanya mambo yote ambayo watu wanafanya nini? Watu wa dunia wanafanya. Hii roho ni roho inayokupinga, inayokandamiza. Tunazungumza roho ya wakati ule, lakini roho ya Herode mpaka sasa inafanya kazi. Ikiingia ndani ya kanisa, kanisa haliwezi kukua. Ikiingia ndani ya kanisa, inalifunga kanisa katika gereza. Wale askari 16 wanakuwa wamelikamata, wamelikumbatia hivi. Anaweza huyo roho ya Herode ikakumbatia nyumba yako, kule nyumbani kwako umekumbatiwa. Napoongea hivi, anza kuzungumza, anza kuangalia mazingira mbalimbali ambayo yameatamia nyumba yako. Kuna roho ya Herode ambayo inatenda kazi, inazuia. Tumeambiwa Petro alikuwa upande huu amefungwa, upande huu amefungwa, na askari 14 amefungwa, na lile jengo lina lindo mbili, ana lindo la kwanza na pili, alafu na lango kuu, vyote hivi vimefunga. Haleluya, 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 haleluya. Roho ya Herode ikikamata kanisa haliwezi, watafanya mambo yote yanayokana kanisa, lakini haliwi effective, sio tishio kwa shetani. Roho ya Herode inazuia huduma. Roho ya Herode inazuia watu kujitoa. Inawezekana, naomba ukumbuke sasa, miaka ya nyuma ulimwahidi nini Mungu? Kati yetu hapa wakati wa uamsho mlisema kwamba nitamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, nitamwishia Mungu, maisha yangu nayatoa kwa ajili ya Bwana. Lakini roho ya Herode imeingia, imekuimprison, imekufunga. Tu pamoja. Sasa hizi umekuwa mtu wa kawaida tu. Hebu mwambie nakataa ukawaida. Hebu sema tena, nakataa ukawaida. Mimi napenda kumtumikia Mungu. Mimi napenda kumwishia Mungu. Mimi napenda kusimama kama ambavyo Mkristo anapaswa kuwa. Uliahidi, ulisema nitamtumikia Mungu. Naomba ukumbuke kama kuna ahadi zote ambazo ulifanya kwa ajili ya Bwana. Asubuhi ya leo mwambie naondoka katika vifungo vya Herode, na ni nguvu ya maombi ya juhudi ndiyo inaweza kuondoa jambo hilo. Roho ya Herode inaondoka kwa maombi ya mzigo na maombi ya juhudi yanapoombwa na wewe mwenyewe au kanisa. Ule mstari wa 7, Biblia inasema malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mle chumbani, akampiga Petro, akampiga ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Haleluya. Kitu gani kilisababisha maneno haya? Maombi ya watu wa Mungu walioomba kwa juhudi iliangusha minyororo. Kwa hiyo yale ambayo walikuwa wamelala, walikuwa Petro amelala haelewi, mara akapigwa kwa bavuni, wakati umefika, maombi yamesikiwa. Maombi yale yaliyomleta malaika gerezani. Tuna pamoja? Maombi yalifanya nini? Jambo ambalo haliwezekani kabisa. Naamini hata walikuwa naomba, wasema tuombage tu kwa sababu tumeambiwa tuombe, lakini waliomba kwa juhudi. Haleluya. Walipoomba Mungu akaleta malaika. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kanisa linapoomba, wewe nyumbani kwako unapoomba, kuna nguvu za kiroho ambazo huwa zinakuja, zinaanza kushirikiana wewe kubadilisha mazingira ambayo yapo. Mungu anaweza kutumia watu, tuwa pamoja, watu waje kwa ajili ya msaada wako. Wengine huwajui, wanaweza kuja kukupigania, wakaanza kukutetea kwa sababu Mungu amewaleta, sio wewe. Hao ni malaika. Haleluya. Lakini unaweza kupata malaika live. Tuna pamoja? Hapa gerezani pilikuwa haiwezekaniki. Tuna pamoja? Lakini walikuja malaika live. Hebu sema malaika live walikuja. Ametumwa toka kwa mbinguni. Pale nilipokuwa naanza kuzungumza, nimekuambia maombi tunafika kwenye kiti cha enzi ya Mungu. Kwa hiyo maombi haya yalibadilisha. Malaika kaja. Haleluya. Tunaposoma katika kitabu cha Ibrania, tunaambiwa malaika ni wale wanaotumika kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mara kwa malaika, tunapookolewa kwenye ajali, tunaposafiri, tunapoiweka ile gari au usafiri kwa damu ya Yesu, tuna maana kwamba kuna ulinzi usioonekana, haleluya, ambao Mungu huwa anaweka kwa ajili yetu kutulinda na kutupigania. Tunapoomba kwa ajili ya watoto wetu, tuna watoto wetu wengine wako mbali, lakini mimi ni mama wa nyumba, nataka usalama kwa ajili ya watoto wangu, nataka usalama kwa ajili ya ndugu zangu. Kwa hiyo tunapoanuka, tunapoomba, tunapokuwa na mzigo, tunapoomba kwa ajili yao, Mungu analeta ulinzi usio wa kawaida ambao hauwezekani kwa macho, hauonekani, lakini Mungu huwa anaingilia kati. Huwezi kudharau maombi. Maombi inatakiwa kuwa ni sehemu ya maisha yako. Maombi yanakuwa yanatakiwa kuwa sehemu ya baba. Maombi yanatakiwa kuwa sehemu ya mama. Mama wa kiroho, mama anayejua wajibu wake, mama ambaye yupo nyumbani, baba ambaye yupo nyumbani, baba wa mama wa maombi. Huyo mtu si wa kawaida ndani ya nyumba. Hakuna kinachoweza kumtikisa kwa sababu anamwamini Mungu aliye hai. Yeye anaweza kubadilisha kila hali na mazingira. Mwambie nitainuka. Hebu sema nitainuka. Nitakuwa mwombaji kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Nitawafunika kila siku, nitaliita jina la Bwana kwa ajili ya maisha yao. Nitakuwa mwombaji, nitatafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya shughuli zangu za binafsi. Unajua wakati mwingine mnapambana kwenye mashughuli yenu huko, ya wengine wanatumia nguvu zingine. Wewe hata kule kazini, nilipokuwa kazini kule nilipita kipindi kigumu. Mzee mmoja alikuwa anatembea kwa mguu mbovu, lakini alikuwa ni mtu anamwakilisha mganga wa kienyeji. Kwa hiyo alikuwa anapita pita kwenye maofisi akiwatafuta watu wenye hofu. Akaja kwangu akasema, we, nimesikia mambo hapa hayakukalii vizuri. Nikasema, he, anasemeje sasa? Asema, nikwambie bwana, kuna mtu kule Mlandege kule Mwangata anaitwa Sherifu, nikupeleke, atakusaidia, mambo yako yatakuwa mazuri kabisa hapa. Nikasema mtu huyu anifahamu mimi ni nani, namjua ninayemwamini. Haleluya. Nilimdharau kabisa. Haleluya. Ndugu zangu, sisi tuliookoka hatuna hirizi, hatuna mganga, hatuna nguvu nyingine yoyote. Nguvu kubwa kwetu ni maombi. Haleluya. Mungu atengeneze kitu ndani ya maombi yako. Haleluya. Mungu aokoe nyumba yako kwa njia ya maombi. Shughuli zako zibadilike kwa njia ya maombi. Familia yako ibarikiwe kwa njia ya maombi. Haleluya. Nataka kukuona Mungu akikuinua.
Mwambie nitainuka katika nyumba yangu, nitasimama kwa ajili ya zamu yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya vitu vyote vilivyopo, kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya biashara zangu, na hasa zaidi kwa ajili ya huduma ambayo umenipa. Mungu unitumie kwa kiwango ambacho haiwezekani. Yale niliyofungwa, yale yaliyokuwa yamenyang'anywa ndani yangu, kwa njia ya maombi na yarudisha tena. Ule ujasiri nilikuwa nao kwa njia ya maombi na urudisha, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye unarudisha vitu vilivyonyang'anywa, vitu vilivyofungwa, vitu ambavyo vilikuwa havina nguvu, unavirudisha. Biblia inasema katika ya Isaya, unasema kwamba unamuongezea yule asiye na uweza, yule ambaye ameshindwa, yule ambaye amechoka, yule ambaye hana matumaini. Mungu anarudisha, lakini anapomwona mtu ambaye ameingia katika kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Tumeambiwa hapa maombi yale, minyororo ikiwa inajiangukia yenyewe, milango ilikuwa inafanya nini? Inajifungukia yenyewe. Hata lile geti kubwa lilikuwa na makufuli 6, na lenye lilifanya nini? Petro alipokuwa anapita, malaika anapotangulia, lile lango linafanya nini? Nafunguka. Maombi yanafungua vitu. Hebu sema maombi yanafungua. Shetani amenyang'anya maombi ya kweli ya Wakristo. Tena ameleta hata bandia za kufunga. Tupo pamoja, zinaitwa bandia za kufunga. Watu wanafunga funga tu, lakini hakuna matokeo. Ameondoa hiyo. Nataka uingie umwambie Roho Mtakatifu nifundishe namna ya kuomba. Vitu bandia viko vingi. Mungu arejeshe maombi ya kweli. Naelewa ninachozungumza. Nimepita humo, naelewa ninachozungumza. Nisingekuwa hapa nilipo kwa sababu ya maombi. Mungu aliweka roho ya maombi ndani yangu tangu nikiwa kijana. Naomba Mungu apande jambo hilo ndani yako. Mwambie Mungu nipatie roho ya kuomba. Sioni kitu kingine kinaweza kunisaidia. Nahitaji kuomba. Maombi ni jukwaa ambalo tunasimama kusimamia mahali ambapo tunaweza kupigana na nguvu za shetani na mamlaka ya shetani. Maombi yanafungua kila mlango uliofungwa. Haijalishi ni muda gani umeomba, lakini ninachoelewa kila mlango utafunguka. Haleluya. Maombi ni kebo. Unaelewa? Kebo unaelewa? Ni ile waya ambayo ina connect uwezo wa Mungu uanze kukutembelea. Haleluya. Waya peke yake ambao unaweza kumconnect Mungu na wewe ni nini? Ni maombi. Kwa hiyo unapoanza kuomba, nguvu za Mungu zinaanza kupita katika ule waya. Haleluya. Kwa maneno mengine, simuona kwenye socket kuna nguvu ya ajabu inayotenda kazi, lakini lazima uingize socket hapa ili muziki yote uweze kusikia. Sasa unapojiconnect kwenye maombi, ile nguvu inaanza kutokea. Tunaanza kusikia haya. Hebu piga kinenda hapo. Piga sana. Ni kwa sababu kuna connection ya umeme umepitia. Kwa hiyo nguvu inapita, haleluya, na hiyo nguvu inakupitia wewe. Lakini wewe unajiconnect kwa maombi. Mimi sikatai kuombewa, ni vizuri sana. Lakini hebu jifunze kuomba mwenyewe. Haleluya. Unasema jambo hili hapa ndani naona limetukalia vibaya. Mume wangu, hili jambo limetukalia vibaya. Hebu tuingie kuomba. Tunapoanza kuomba, Mungu ataweka mambo yawe sawa sawa katika maisha yako. Kwa hiyo maombi ni kebo ya kupitisha nguvu za Mungu katika maisha yako. Mkristo asiye na maombi hawezi kumkimbiza shetani. Tupo pamoja? Mkristo asiye nini? Huwezi kumkimbiza shetani. Utatoa wapi nguvu ya kumkimbiza shetani? Kuna mtu mmoja alifikiri kuombea mapepo ni kazi ndogo. Kwa hiyo akaja pale wanapoombea mapepo. Akasema, na wewe mbona nakufahamu?
Na wewe umekuja hapa. Jamaa aliondoka pole pole akaenda kukaa nyuma kule. Nitaka nizungumzie mlango wa 13. Naona muda hautatosha. Hebu tuende katika Zaburi 32 mstari wa 6. Zaburi 32 tutakwenda kumaliza. Mstari huu tulisoma hapa Ijumaa na akina baba, nitaka turudie tena. Anasema kwa hiyo mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yanapofurika, au maji makuu ni vita hiyo, hayatamfikia yeye. Mtu mtaua ni mtu ambaye anamjua Mungu, anasema akuombe wakati ambapo upo. Tupo pamoja. Wakati unapatikana is now. Ni sasa ndio muda unapatikana. Tumeona wakati mwingine unapopata shida ndio tunasema tuombe. Kwa sababu kuna shida, unapita katika majaribu, ndio tuombe. Nataka uombe kabla ya majaribu hayajaanza. Uombe kabla mapigo hayajaanza. Kwa hiyo hebu umba tabia ya maombi kabla ya nini? Kabla ya mafuriko hayajafika. Asema mtu mtaua na kuombe wakati unapopatikana. Unajua kwa nini? Tunapoomba tunakwenda kwenye, tunaweka kwenye store maombi yetu. Tunaweka kwenye akiba, tunaweka kwenye akiba, tunaweka kwenye akiba. Wakati mambo yanakuja, yana bounce huko. Mambo yanapokuja, yana bounce hapo kwa sababu yamemkuta muombaji. Asema mtaua akuombe wakati unapatikana. Tusingoje wakati mambo yamekuwa mazito. Tusingoje wakati mambo yameharibika. Ndio tunakazana tufunge na kuomba. Hapana, tuanze kufunga na kuomba wakati ambapo hakuna jambo lolote linatokea, lakini sisi tunaendelea kuomba. Ndio maana mstari huu kwamba mtu mtaua akuombe wakati unaopatikana. Mnakumbuka wakati fulani nilizungumza hapa, nilizungumza kwamba maombi huwa yanawekwa kwenye bakuli kule juu. Tupo pamoja? Inasema yale maombi ni uvumba, ni muumbu, unaenda unaweka kwenye bakuli. Kwa hiyo linawekwa akiba, linaweka akiba maombi uliyoomba. Nataka kukuambia maombi huwa hayapotei, yataendelea kuwepo, hayapotei, yatakuwepo kukutetea. Mungu anayajua maombi yako, yako recorded katika vitabu vya Bwana. Wakati mambo yanapohitajika, Mungu anainuka kukutetea na kupigania. Unapita sema kwamba nashangaa nimepita katika jambo hili. Nashangaa nimepita katika jambo hili. Nashangaa Mungu amenipigania. Nashangaa nimefanikiwa. Nashangaa nimepata hii fedha. Nashangaa vitu hivi vimetokea. Nashangaa, lakini ni maombi ambayo umeomba muda mrefu huko nyuma. Kwa hiyo mtu mtaua. Hebu sema, kwa hiyo mtu, hebu soma tena pale mstari huo. Tusome wote. Yanamfikia. Haleluya. Hebu simama hapo ulipo. Tutakwenda kuabudu na kuimba.
Ni haja ya moyo wangu.